Fanya kazi yangu hivi na vile, naona hamna kitu. Ila walimu wangu walifungwa kabisa wasiweze kuona tukio lile kwa wakati ule, kwa sababu ilikuwa mtu yule ana vifungo vingi sana, na pia ukizingatia huko alikotoka alikuwa analogwa na mzazi wake mwenyewe. Kwa hiyo sasa alifunga mwanae ili mradi yani popote atakapoenda hizo changamoto tunakutana nazo waganga. Ndio.
Yaani popote anapoenda kwamba asifanikiwe. Na wewe ulishindwa kufanya hilo jambo.
Nililimudu, ila ni baada ya kuambia nendeni, tuseme kwa cha kwanza nilianza kuwapa dawa ya kuanzia. Yule akawa na hali nzuri kidogo, nikamwambia ila kesho itabidi kazi nikalie sawa. Ndio. Baada ya kutoka pale, ila mimi nilikuwa na mbinu moja. Ili nikituliza akili yangu, najua lazima wale wakishaondoka pale lazima chaneli zitarudi. Ila baada ya kuondoka pale ofisini kwangu mimi nikajua tatizo. Ndo siku iliyofuata, siku ambayo ni ya Jumanne, ndo ilikuwa siku ya kupigia ile kazi.
Nadhani nikasema tumeongea mengi sana na mtaalamu na ameweza kuzungumza hali halisi ya dawa ambayo imeweza kumkamata kijana, na pia mengine akaweza kuzungumza ambayo kuweza kujizungumzia yeye katika upande wa mambo yake hapa na pale. Ungepata nafasi ya kutoa hukumu, maana niliona pale umeweza kuwakatalia vijana simpige. Kwa nini ulikataza vijana simpige?
Pale nilikataza kwa maana moja ama nyingine. Mimi na wewe siku zote hamna aliyekamilika duniani. Yaani tuseme hakuna mtu ambaye hajawahi kuchukua cha mwenzie katika dunia hii ya sasa. Itakuwa hiyo tunaongopeana. Na watu dunia hii ya sasa hamna ambaye kakamilika, narudia tena. Kwa simfanyie mtu, usimrudie kwa sababu kafanya ubaya, wasimrudishie ubaya aliyotenda. Hiyo ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio, lakini binadamu wa sasa ndo anakuwa hivyo. Ila na mimi nimejitahidi pale kwa uwezo wangu, japokuwa walishaanza kumjeruhi, lakini sio kama nilivyokuwa nimeupoza ule ugomvi.
Pole na majukumu sana.
Sawa sawa.
Maana si jambo dogo, japo umesema kwamba ni tukio la kawaida kwa upande wako, lakini kwetu sisi tunaona kwamba ni kitu kikubwa sana. By the way, tungependa kufahamu ama kufahamishwa kwa njia moja ama nyingine, imemkamata mwizi wa kwanza, je, itaendelea kufanya kazi ama mpaka tena utakaofanya jambo jingine pale?
Kwa pale, kwa sababu siku zote kwa pale kwa sisi kazi zetu tunavyofanya pale inakuwa kitu kimoja, kwa sababu vile watu wameshaona pale kitu kama kile nilichofanya pale kwa wakati ule, naweza kusema dawa ile kwa ile niliyomtibu yule imeshafanya kazi, kwa sababu vijana walikuwepo na watu waliona, kila mtu kwa wakati ule wa pale inavyoonekana pale, kwa ninavyoona mimi, hamna mtu atakayeingia tena, kwa sababu lile ni funzo. Ndio, na mtu atakayeingia pale ni mtu wa kutoka tuseme mji wa pembeni, yani mbali na hapa, huenda ndo akaja akaiba tena, ila kwa sababu dawa ile imeshafanya kazi, haifanyi kazi tena mpaka isimikwe nyingine pale.
Okay, ndo kitu kikubwa ambacho nilikuwa na niseme nilikuwa na sio nisemeje, lakini oh my God, niseme nilichokuwa nahitaji kukifahamu kwamba mtego umetegwa mara moja, ukimaliza kazi utegwe tena ama la, lakini imeshanipa jibu kabisa kwamba imeshatokea mara moja kwa mpaka kusimika tena upya. Alafu kuna kitu kingine, wewe ulikuwa tulikuwa tufahamu kama wewe unapafahamu pale, maana wewe ndio kusimika dawa, lakini kaja kutuambia kwamba kwa njia zako binafsi, kwamba ilikuwaje njia zako binafsi na ulifika fikaje hapa na ndugu yetu Halidi hakufahamu kama umefika.
Kwangu mimi Kazi kama hizo kwa sababu pale ni njiani, ingelikuwa ni nyumba ya mtu binafsi, ningekuwa nina uwezo wa kwenda labda nikamwambia bana, leo mimi nakuja kukuwekea ukiwepo, ingekuwa ni nyumba ya mtu binafsi. Ila ile ni kitu ambayo iko njiani kabisa, ni biashara. Kwa pale inatakiwa nitumia njia zangu mimi ninavyojua mpaka nifike sehemu ya tukio, nitengeneze kila kitu. Lakini kwa wakati huo kwa binadamu hawezi akakuamini mapema, kwa sababu ataona unamdanganya. Toka lini mganga akaenda akaweka dawa peke yake?
Ni adhana eh? Okay, basi sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, nadhani nimeweza kumsikia vizuri mtaalamu, ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Mimi naomba nisikuchoshe, na tulikuwa tumepisha dhana kidogo kwa sababu ni jambo la msingi sana, japo tulichelewa, lakini kutokana na hali halisi ya namna ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa kwa mbali ndio tukawa tunasikia, lakini sio mbaya, hatujaribu kitu chochote kwa sababu lengo letu kuweza kuipisha na tumeweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ningependa kupata chochote cha kumalizia kwa upande wako.
Okay, mi cha kumalizia kwangu, nawaomba vijana asiwe na tabia hizi za ulokozi, tabia mbaya sana. Ndio inatakiwa wajishughulishe na vitu vya hapa na pale kama wao kama vijana. Ndio kwangu ndo hicho. Sawa.
Basi tunashukuru sana kwako wewe mfuatiliaji wa King Paul TV, ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni King Paul TV, the best quality. Kama kutakuwa na swali lolote ambalo utakuwa umetamani kuweza unatamani ama ungependa niliulize na nimesahau, basi unaweza kucomment hapo chini unikumbushe next time. Hebu kata kwanza, sio mbaya. Okay, basi sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, nadhani nimeweza kumsikia vizuri mtaalamu, ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Mimi naomba nisikuchoshe, na tulikuwa tumepisha dhana kidogo kwa sababu ni jambo la msingi sana, japo tulichelewa, lakini kutokana na hali halisi ya namna ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa kwa mbali ndio tukawa tunasikia, lakini sio mbaya, hatujaribu kitu chochote kwa sababu lengo letu kuweza kuipisha na tumeweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ningependa kupata chochote cha kumalizia kwa upande wako.
Okay, mi cha kumalizia kwangu, nawaomba vijana asiwe na tabia hizi za ulokozi, tabia mbaya sana. Ndio inatakiwa wajishughulishe na vitu vya hapa na pale kama wao kama vijana. Ndio kwangu ndo hicho. Sawa.
Basi tunashukuru sana kwako wewe mfuatiliaji wa King Paul TV, ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni King Paul TV, the best quality. Kama kutakuwa na swali lolote ambalo utakuwa umetamani kuweza unatamani ama ungependa niliulize na nimesahau, basi unaweza kucomment hapo chini unikumbushe next time. Hebu kata kwanza, sio mbaya.